Muulizaji anasema ukialikwa harusi kuna rusha roho, inafaa kwenda? Maana watu wanatoa hoja kuwa haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe ni kuitikia mwaliko, na wale watu wanaofanya nashidi ili watu waje harusi zao, halafu wakati ya nyimbo mchanganyiko, mwalikwa afanye nini? Naomba ufafanuzi mzuri ili tuwaelimishe ndugu zetu Waislamu. Jawabu: kwa mujibu wa fatwa za mufti wetu mkuu wa Omani, mtu hana ulazima wa kuhudhuria harusi inapokuwa ndani yake pana maasi. Kweli mwaliko ni wajibu kuitika, lakini ikiwa katika harusi pana maasi au katika mwaliko huo pana maasi yanafanyika, basi mtu wajibu huo unamwondokea, hana ulazima tena wa kuhudhuria au kuitikia mwaliko huo. Na kwa kweli sherehe ya harusi imeruhusiwa ndani yake kufurahika watu, bali inatakiwa ndoa itangazwe, na katika njia za kuitangaza imeruhusiwa hata kupiga madufu, na wanaopiga madufu ni wanawake. Hapa na mchanganyiko wa wanawake na wanaume wanapiga madufu, na wanaruhusiwa hata kuimba nashidi zilizokuwa za kiheshima, sio za kihuni, sio za matusi, jambo ambalo kwa kweli ndilo linalofanyika katika harusi nyingi. Nyimbo zinazotiwa katika harusi zinakuwa zina matusi, ima ya moja kwa moja au ya kimafumbo. Zinataja mambo ya baina mume na mke au mambo yatakayotokea baina bwana harusi na bi harusi katika usiku ule na mfano wa hayo. Haifai hata kuyataja, lakini kwa kweli mambo haya yanafanyika katika nyimbo zinazoimbwa katika maharusi. Kwa hivyo mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah raa anasema sharti ya nyimbo zinazoruhusiwa katika harusi zisiwe ndani yake mna matusi wala mna mambo yaliyokuwa hayana heshima. Na ikiwa shughuli imeanza na nashidi halafu baadaye zikatiwa nyimbo, basi vile vile mwalikwa hana ulazima wa kubaki wakati huo, inampasa aondoke. Anasema mufti wetu kwamba wakati huo mtu hatabakia tena katika pahali ambapo panafanywa munkar, panafanywa maasi, anatakiwa aondoke, asishirikiane na watu ambao wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyimbo ambazo zinafuatana na muziki, ikiwa zinatiwa CD au cassette na mfano wake, ndani yake mna nyimbo zikiwa zina muziki, vile vile hizi zimekatazwa kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaaniwa duniani na akhira. Sautu mizmarin inda ni'ma, sauti ya mwimbaji wakati wa neema, kama hivyo harusi na mfano wake, pakiwa pana mwimbaji anaimba, basi nyimbo hizo zilizokuwa si zinazoruhusiwa itakuwa hazifai. Na wengine wamefasiri kwa mizmar hapa ni zumari lenyewe, ile ala ya muziki ni zumari linalopigwa wakati wa nyimbo, basi hiyo ala ya muziki hairuhusiwi katika nyimbo. Wa sauti murinna inda musiba, na sauti ya mwenye kulia kwa mayowe wakati wa kupata msiba, kama mtu kafiliwa na mfano wake akalia kwa kuomboleza na kupiga makelele, basi vile vile sauti hiyo imelaaniwa duniani na akhira. Na ziko hadithi zilizokuwa zinaonesha wazi kuharamishwa almaazif, yani zana za muziki. Kwa hivyo kwa ujumla muziki haufai Katika mashughuli au katika maharusi. Na kwa ajili hiyo, ikiwa harusi imetiwa muziki, vile vile aliyealikwa hana ulazima wa kubakia hapo. Ikiwa kaitikia mwaliko mwanzo, anaweza kuondoka, bali anapaswa aondoke ikiwa panafanyikana mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Wallahu a'lam.